Tumsifu Yesu tena. Basi ni kipindi kizuri cha neno ambacho basi ni wakati ambapo kila mtu atege sikio lake ili tukapate kuweza kusikia yale machache ambayo Yesu ametuandalia mchana wa leo. Mnaweza kuketi. Tumsifu Yesu. Kwa majina, kwa wale wasionijua, naitwa Rogers Rua. Ninashiriki hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Bongoro. Mimi ni mume wa mke mmoja na watoto 6. Mke wangu yuko ndani ya hili kusanyiko na amekaa pale tayari kusikiliza. Tumsifu Yesu. Basi ni wakati ambapo tunaenda kutazama maandiko na nitatembea haraka kidogo kwa sababu ya muda na kupisha vipindi vingine. Lakini kabla niingie kwa maandiko, nitatanguliza kusema hivi. Ni Waswahili huwa wanasema kwamba katika msafara wa mamba huwa hakukosi mburukenge. Tumsifu Yesu. Nishasikia huo msemo, wanasema kwamba katika msafara wa mamba, yani tuseme mamba ndio wanaohitajika huko mahali, lakini katika huo msafara utapata na mburukenge huwa wako humo ndani. Tumsifu Yesu. Kule kwetu kuna msemo wa Kimijikenda unasema zinazoenda katika sehemu, yani tuseme zinazoenda malozini, yani zinazoenda kupeanwa mahali huwa hazikosi zile si za kukona kona. Huwa inasema zendazo malozini kazikosa makongoro, yani hakukosi zile za kukona kona. Sasa katika msafara ule wa mamba utapata hata mburukenge huwa wako humo ndani. Tumsifu Yesu. Ukijaribu kufuatilia maandiko, kuna mahali kitabu cha Mathayo 7 nafikiri kuanzia mstari wa 15 hapo inakwambia jihadharini na manabii wa uongo. Wakati anaposema jihadharini na manabii wa uongo, anasema maana wao huwajia, yani huwajia kwa werevu wakiwa wamevalia mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Tumsifu Yesu. Kwa nini wavae mavazi ya kondoo? Ni kwamba kwanza wao wenyewe si kondoo, lakini wanajivisha ili kwa nje waonekane kama ni kondoo. Sasa hawa wanapatikana wapi? Tumsifu Yesu. Hawa kwa nini wakuwe kama kondoo? Maana kondoo ni wateule wa Yesu. Tumsifu Yesu. Kondoo ni wale ambao wamelikubali neno la Yesu. Sasa wanajifananisha na kondoo. Hii ni kumaanisha kwamba anaweza toka huko nje aje kama mtu aliyekuja kusikiliza neno, lakini kiukweli ni kwamba nia yake si neno, bali nia yake ni kuwachukua walio ndani na kuwaangamiza. Tumsifu Yesu. Ndio maana ukijaribu kuyatazama maandiko, kuna mtumishi mmoja ambaye anaitwa Paulo. Amekuwa akikemea sana hii roho. Amekuwa akiwaonya na kuwasisitizia wale watumishi wa kweli kwamba jihadharini, enyi mnaolichunga kundi, jihadharini, kwa sababu kati yenu ama kutoka nje watakuja wanaitwa mbwa mwitu, watakuja kuwararua hawa kondoo. Wengine watazuka kutoka pale pale ndani, halafu watajifanya ni kama ni kondoo, lakini watakuwa ni mbwa mwitu na wataanza kuwatafuna mbwa mwitu polepole. Tumsifu Yesu. Ukiangalia, usisome, wakati wa kusoma bado. Kuna kitabu cha Mathayo nasema kwamba adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa nini watoke nyumbani mwake? Kwa sababu mara nyingi adui huwa ni yule yuko karibu na wewe, aliyeko mbali hawezi kujua hata siri zako. Mfano mzuri, wacha tuone kuanzia kitabu cha Mwanzo pale. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo 4 Pale mstari, kuna mstari fulani pale, sijui ni wa 8, sijui ni wangapi, ambapo Kaini na Abeli, Kaini anamwambia ndugu yake Abeli, twende uwandani. Ni kwamba ilikuwa ni kwa minajili waende wakacheze. Tumsifu Yesu. Hawa si wametoka kutoka kwa tumbo la mama mmoja ambaye ni Hawa, lakini kilichotendeka ni nini? Ni kwamba Kaini anamuua ndugu yake hapo hapo. Si jambazi ametoka sijui ni wapi huko, ati ametoka Bethlehemu kuja huko. Hapo hapo anatoka kwa nyumba hiyo hiyo, alafu anamuua ndugu yake pale pale. Maandiko anasema adui wa kwanza ni yule anatoka kwa nyumba, yaani adui wa mtu ni wale walioko katika nyumba yake. Tumsifu Yesu. Hivyo ni kusemaje? Ni kusema kwamba hata tukiwa katika kusanyiko kama hivi tulivyo, ukae ukijihadhari na mbwa mwitu, kwa sababu inaweza tokea ikawa tumekaa hivi pamoja, ndio ni kweli Bwana anasifiwa, lakini katikati yetu kukawa kuna mbwa mwitu ambaye utamjua kwa matendo yake na kile atakachokuwa anakitenda ndio itakutambulisha kwamba huyu siye. Tumsifu Yesu. Twende kwa andiko ambapo tutapata kusoma Matendo ya Mitume 20 ukianza mstari wa 28.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Matendo ya Mitume 20 kuanzia 28.
Matendo ya Mitume 20 kuanzia 28.
Jitunzeni nafsi zenu,
Huyu ni Paulo anazungumza na wazee wa Efeso. Tumsifu Yesu. Huyu ni Paulo anazungumza na wazee wa Efeso. Ukirudi hapo nyuma yake ndio utapata kwamba alikuwa anazungumza na watu wa Efeso. Ukisoma 20 mstari wa 17, ngoja kidogo nisome. Inasema, toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa waliofika kwake, akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia. Kwa hivyo hii inatueleza kwamba maneno haya anayoyazungumza, anazungumza na watu wa Efeso, wazee watokao Efeso. Tumsifu Yesu. Tuendelee mtumishi.
jitunzeni nafsi zenu
Anasema jitunzeni nafsi zenu. Anawaambia kina nani? Wale wazee.
na lile kundi lote nalo
Na lile kundi lote nalo
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi.
kuwa waangalizi,
Ametaja kina nani? Wazee, ambapo wazee ndio wenye kuwaangalia, wanaangalia haya makundi. Sasa Paulo anawaelekeza jinsi wanavyostahili kujitunza,
mpate kulilisha kanisa lake
Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. 29.
29.
Najua mimi ya kuwa
Najua mimi ya kuwa, Paulo anasema ninajua mimi ya kuwa
baada ya kuondoka kwangu
baada ya kuondoka kwangu mimi Paulo,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
30.
30.
Tena katika ninyi wenyewe
Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu.
watainuka watu
Anasema kati yetu sisi wenyewe tukiwa hapa, anasema kutainuka watu. Tumsifu Yesu.
wakisema mapotofu,
Wakisema mapotofu,
wawavute hao wanafunzi
wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
wawaandamie wao.
Tumsifu Yesu. Imeisha 30. Haya, tuachie hapo. Anasema Paulo anawaelekeza hawa wazee wa Efeso kwamba anasema jilindeni nafsi zenu na lile kundi ambalo mimi ama Bwana aliwaweka nyinyi kuwa waangalizi kwa hilo kundi. Tumsifu Yesu. Anasema maana baada ya kuondoka kwangu mimi watakuja mbwa mwitu, watakuja kwenu, nao wataanza kufundisha mapotofu. Tumsifu Yesu. Mapotofu ni elimu ambayo iko kinyume na Yesu Kristo. Haleluya. Injili ambayo Inakuja kinyume na mafundisho yake Yesu Kristo. Sasa anasema jilindeni na hawa watu kwa sababu watakuja, wataingia mbwa mwitu. Kisha hapo chini yake anasema hata wengine watazuka kutoka kwa hili kundi, nao wataanza kunena na kuwadanganya wengi ili waache kufuata mafundisho ya Yesu na kuanza kuwaandamia wao. Tumsifu Yesu. Tunatakiwa kujihadhari. Kwa hivyo mara nyingi huwa tunafikiria adui ama wanaotumika na yule mwovu Ibilisi ni wale wako kule nje, lakini maandiko yanatuambia kati ya hilo kundi, katikati yetu huzuka mbwa mwitu ambao huwafanya wengine wakaacha yale mafundisho ya kweli na kuanza kuziendea njia ambazo hazimtukuzi Yesu. Tumsifu Yesu. Paulo anaonya hapa, anasema jilindeni na watu kama hawa. Amina. Kwa hivyo tunaonywa, maana kama alikuwa anaongea na wazee wa Efeso, si wale wa Efeso wa leo ni sisi ambao tuko hapa. Tunatakiwa kuwa makini, kwa sababu tazama hivi sasa kunayo mafundisho mengi ya uongo ambayo yamekuja. Watu wanakimbilia kutafuta miujiza, wanatafuta miujiza kwa vitu badala ya Yesu. Elimu ambayo imekuja ingine inakwambia kwamba ukishaokoka wewe umekwisha kujisajili, hauna haja ya kwamba utubu tena, isipokuwa chochote kitakachotendeka ni kushukuru. Kwa hivyo hakuna kutubu, hakuna kumwambia Yesu nisamehe, isipokuwa ni kuendelea tu, ni kushukuru. Chochote utakachotenda Yesu alikwisha kumaliza msalabani. Tumsifu Yesu. Hii ni mafundisho ya mapotofu, mafundisho ambayo ukiyafuata kutakuwa hakuna kunyenyekea, kiburi kitainuka. Tumsifu Yesu. Kiburi kitapanda juu, kitakuwa sasa kutenda dhambi kwako sio shida. Alafu katika hali hiyo ni kwamba Yesu hatabeba mizigo yako, utaondoka ukiwa na dhambi zako. Tumsifu Yesu. Adui anatoka kutoka kwa nyumba yako. Tumsifu Yesu. Sisi hapa ni kama nyumba. Kwa hiyo wakati utakapokuwa una rafiki ni ndugu, lakini unakuwa mwangalifu, kwa sababu wale manabii wanaoambiwa wanatoka within, ndani ya kundi. Tumsifu Yesu. Hebu tuangalie andiko lingine, kitabu cha Tito, Tito 1, anza mstari wa 5, nataka tufike mstari wa 11. Tasoma tu kwa haraka kidogo. Endelea.
Tito 1.
Anza mstari wa 5 ukiendelea.
Kwa sababu hii nalikuacha Krete
Kwa sababu hii, huu ni waraka wa Paulo bado, akiwa ni waraka amemwandikia Tito,
ili uyatengeneze
ili uyatengeneze yaliyopunguka huko Krete,
yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru.
na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru.
6.
6,
Ikiwa mtu hakushtakiwa neno,
ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja,
naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio, wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi
ana watoto waaminio, wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii.
wala wasiotii. 7.
7,
Maana imempasa askofu
Maana imempasa askofu
awe mtu asiyeshtakiwa neno,
awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa huyo askofu ni wakili wa Mungu.
kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake,
Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake. Sikiliza vizuri, hizo ndio zile sifa za kiongozi ama mzee wa kanisa ama askofu.
asiwe mwepesi wa hasira,
Asiwe mwepesi wa hasira,
asiwe mlevi wala mgomvi,
asiwe mlevi wala mgomvi,
asiwe mpenda mapato ya aibu.
asiwe mpenda mapato ya aibu.
8.
8,
Bali awe mkaribishaji,
bali awe mkaribishaji, mpenda mema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu,
mpenda mema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi Yake.
Mwenye kuidhibiti nafsi yake. Yaani kudhibiti nafsi yako ni hivi, unaweza penda kitu lakini kwa sababu hakimfai Yesu. Hata mwili unaweza kukushawishi ukakwambia unaonaje ile, lakini kwa kuwa hakimpendezi Yesu, basi ukikatae kitu hicho, ndio kule kuidhibiti nafsi yako.
9.
9.
Akilishika lile neno la imani
Akilishika lile neno la imani
vile vile kama alivyofundishwa,
vile vile kama alivyofundishwa,
apate kuweza kuwaonya
apate kuweza kuwaonya,
watu kwa mafundisho yenye uzima
apate kuwaonya watu kwenye mafundisho yenye uzima
na kuwashinda wenye kupinga.
na kuwashinda wenye kupinga. Mstari wa ngapi huo?
Wa 6.
9, endelea.
10.
10.
Kwa maana kuna wengi
Kwa maana kuna wengi wasiotii,
wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana,
wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji,
wadanganyaji, na hasa wale wa tohara,
na hasa wale wa tohara,
ambao yapasa wazibwe vinywa.
ambao inapasa wazibwe vinywa vyao.
11. Hao wanapindua watu
Hawa huwa wanapindua watu
wa nyumba nzima,
wa nyumba nzima,
wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu.
wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Tumsifu Yesu. Ukitazama ile andiko, kuna mahali hapo ambapo wanasema watapindua, wana uwezo wa kupindua nyumba nzima kwa ajili ya mapato ya aibu. Na alafu amesemaje? Amesema hasa wale wa tohara. Wale wa tohara ni akina nani? Ni wale ambao wanasema Yesu ni Bwana. Tutakuwa pamoja nao, tutaimba nao haleluya, tutaimba nao shangwe, Yesu atasifiwa kabisa. Tumsifu Yesu. Lakini katikati yetu ni mbwa mwitu. Tumsifu Yesu. Wale wa tohara, anasema hao hao ndio watakaoinua mafundisho katikati yetu yatakayokuwa yako kinyume na maandiko, yako kinyume na Yesu. Hayo mafundisho yatawaangusha wengi, yatawapotosha wengi. Ina uwezo wa kupindua watu wa nyumba nzima. Yaani hii ni kusemaje? Ni kwamba mtu mmoja ama wawili wasiokuwa wa kweli wakiingia katikati yetu na tusipokuwa na macho ya rohoni kuwatambua, basi wanaweza kubadilisha hii kusanyiko yote ikaanza kwenda mrengo mwingine tofauti na Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunatakiwa kuwa makini sana tupate kuweza kufunguka ili tuwajue hawa, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alisema hawa watu wanakuja, hawa manabii wanakuja na watajiingiza kwa siri katikati yenu, lazima mkuwe macho ili muweze kuwaona. Tumsifu Yesu. Tusonge mbele kidogo. Kitabu cha Wakorintho wa pili 11, anza mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Wakorintho wa pili 11
11 1 mpaka 4.
mstari wa kwanza. Laiti mngechukuliana nami
Laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu.
katika upumbavu wangu
Ni Paulo huyu anasema laiti tu kama mngeweza kuchukuliana nami katika upumbavu wangu, yaani hii hali yangu nilionayo ya udhaifu. Lakini Paulo anasema kama tu mngeweza kuchukuliana nami hivi nilivyo,
kidogo.
Ndiyo.
Naam, chukuliane nami.
Naam.
2.
Pili.
Maana naonea wivu,
Maana ninawaonea wivu, wivu wa Mungu,
wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
kwa kuwa naliwaposea mume mmoja
ili nimletee Kristo bikira safi.
ili nimletee Kristo bikira safi,
Lakini nachelea
Lakini nawachelea
kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa
kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu,
kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu
mkauacha unyoofu na usafi wa Kristo.
na usafi wa Kristo. 8, sorry, 4.
4.
Maana yeye
Maana yeye ajaye akihubiri,
Akihubiri Yesu mwingine
yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine
ambaye sisi hatukumhubiri,
ambaye sisi mitume hatukumhubiri,
au mkipokea roho nyingine
Ama mkipokea roho mwingine msiwe ipokea, au injili nyingine msiwe ikubali, mnatenda vyema, mnatenda vyema kuvumiliana nao.
msiopokea, au injili nyingine msiyoikubali, mnatenda vyema kuvumiliana nayo.
Anasemaje? Anasema kwamba alipokuwa anahubiri injili, Paulo huyu alikuwa anaihubiri injili ikiwa makusudio yake aweze kumposea Yesu bikira safi. Tumsifu Yesu. Yaani bikira ambaye ametayarishwa, ameoshwa, anayajua yote ambayo mumewe anayataka Yesu. Tumsifu Yesu. Lakini anasema ninachelea kwamba baada ya mimi tu kuna yule muovu ataingia kama vile alivyofika kwa Hawa akapata kumdanganya na watu akawacha unyoofu wa kumfuata Yesu na kufanya mambo mengine. Tumsifu Yesu. Tunatakiwa kuwa makini, kujihadhari, kwa maana ukijaribu kutazama hata kwa macho yako wewe, angalia injili hii inayohubiriwa hapa haiko kwa wingi hizo sehemu zingine. Tumsifu Yesu. Ukijaribu kuingia ingia utaona mambo ya ajabu sana. Utayapata mafuta, utapata masabuni huko, utapata hata mchanga utaupata huko huko, fagio pia utaziona huko huko. Unaambiwa huu fagio huu ukiupata huu, basi pale kwako ukienda ukifagia, yani kila kitu kinaondoka, laana za mikosi zote zinapata kuondoka. Hawa manabii kwa sababu nia yao ni kwamba wakapate mkate wa aibu kama vile andiko lilivyokuwa linatuelekeza. Tumsifu Yesu. Kunda siro linaza hatua chini abaya waromuka hala Yesu wanatuaga ulimwengu. Yaani gunda linakuja, gunda ni trumpet. Trumpet yani ile parapanda. Yesu atakuja na parapanda yake. Sasa anasema ile trumpet inalia ama inakuja, yani kumaanisha kwamba Yesu yuko karibu. Lakini ajabu ni kwamba watu wengi ni wabaya kwa sababu wamemkataa Yesu. Tumsifu Yesu. Gunda siro linaza hatua chini abaya waromuka hala Yesu wanatuaga ulimwengu. Wanafuata ya ulimwengu, yani wanatuaga ulimwengu, wanafuata ya ulimwengu, wamemkataa Yesu huku wanafuata ya ulimwengu. Gunda siro linaza hatua chini abaya remuka hala Yesu wanatuaga ulimwengu. Gunda siro linaza hatua chini abaya waromuka hala Yesu wanatuaga ulimwengu. Amina. Kitabu cha Petro, Petro wa pili 2 mstari wa 14. Petro wa pili 2 mstari wa 14.
Waraka wa pili wa Petro 2 mstari wa 14
Anza mstari wa 13.
13. Wakipatikana na madhara,
Wakipatikana na madhara, hawa ni watenda maovu, wakipatikana na madhara
ambao ni ujira wa udhalimu wao,
ambao ni ujira wa udhalimu wao, wakidhani kuwa
wakidhani kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa,
ulevi wakati wa mchana ni anasa,
wamekuwa ni mawaa
Wamekuwa ni mawaa na aibu,
na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao.
wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao. Yani wanakunywa huku wameshika mayanga, unaona watu wanacheza, yani watu wako hapa wako gauge. Tumsifu Yesu. Katika hizo karamu ni vile hamjatembea tembea, lakini ukienda sehemu za huko vijijini utapata kuna miti miti kama mkanju, miembe, watu wako humo ndani ndani humo wamekaa na mtungi pale, yani ni mboko inazunguka hivi ikienda huku katika karamu zao.
Ikiwa si vile vyombo vya kupiga live, utapata wameweka kama kaseti pale, alafu kuna msanii yule anaitwa Konjokolio anaendelea. Tumsifu Yesu.
Karamu za uso wa Bwana.
Ndi
Wafanyapo karamu moja nanyi,
wafanyapo karamu moja nanyi,
wenye macho yajaayo uzinzi,
wenye macho yajaayo uzinzi,
watu wasiokoma kutenda dhambi,
watu wasiokoma kutenda dhambi,
wenye kuhadaa roho zisizo imara,
wenye kuhadaa roho zisizo imara,
wenye mioyo iliyozoezwa kutamani.
wenye moyo iliyozoezwa kutamani. Tumsifu Yesu. Mahali pointi yangu inazungumzia wenye kuhadaa roho zisizo imara. Tumsifu Yesu. Katika mambo mengi yanayotendeka, wengi huwa wanayatenda kwa sababu ya kuiga. Tumsifu Yesu. Pengine utaona mwingine anafurahia katika starehe zake. Sasa we inafika mahali unajiona kwa kuwa ukitoka pale kwako unaenda kanisani kuabudu, unarudi, unatoka pale unakuja kanisani, unarudi. Sasa inafika mahali unaanza kuyatamani yale yanayotendeka. Sasa kwa sababu unaona wanafurahia, wanakula nyama, wanakula kama ni nyama zao, unaona wanakunywa, wamelewa, anasa zao, wengine labda wana mipango yao ya kando, wamama wako nao pale, wanafanya starehe zao. Sasa kuna wengine wale ambao roho zao haziko imara, hudanganyika wakauacha wokovu na kuenda njia hiyo. Tumsifu Yesu. Tunaambiwa tukue makini sana na wale watu ambao tutakuwa nao, tusije tukaiga vitu ama kufuata elimu na mafundisho ambayo kwa kweli hayamtukuzi Yesu. Ndiposa Biblia inasisitiza kwamba neno la Mungu linatakiwa likae kwa wingi ndani yako. Tumsifu Yesu. Kwa nini likae kwa wingi ndani yako? Ndipo utapata kuweza kumgundua yule ajaye kinyume na mapenzi ya Yesu. Tumsifu Yesu. Utapata kumjua kwa sababu atakachokuambia, na kama wewe ni mwingi wa neno, utapata kuweza kutambua kwamba ni kweli, hata kama huyu tuko katika kusanyiko hili moja, lakini kwa haya anayoyanena hayako kwa maandiko, amepotoka. Tumsifu Yesu. Ukiweza kumrekebisha unamrekebisha, na kama unaona hawezi kukufuatilia ama hataki kusikia yako, basi unaachana naye ama unamvumilia, lakini asikubadilishe wewe kuanza kuenda upande wake. Amina. Tumsifu Yesu. Basi mimi sina mengi, naona mbarikiwe kwa hayo hapo mahali tumefikia. Amina.